Katika maisha ya imani, maisha ya Kikristo ni kama vile unapoanza maisha ya Ukristo ni kama vile mtu ameingia kwenye mashindano ya nini? Ya riadha. Kuna taji, uzima wa milele, lakini vile vile ili kufikia taji lazima kuna wakati tuendelee kukimbia, lakini na mavazi yamekuwa sio mengi sana mavazi. Sasa maisha yetu kama Mkristo, unaweza kujiuliza kwa nini tunachagua neno hili? Kama ndo hayo ndo maisha yetu, tunaposema kwamba sasa anasema tuanze, tuwe na nia hiyo hiyo, yaani mwanzo wa imani yetu. Wazazi wanashiriki kwa hatua ya kwanza kutufungulia mlango kwenye imani. Mi mara nyingi nasema imani ambayo tunakutana nayo kwenye familia ni mlango, ni kama geti linatuingiza kuingia kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi asipofungua geti, nao ni hatari kwa mtoto. Ili mtoto aingie kwenye imani hiyo, aingie kwenye imani hiyo. Sasa akishaingia kwenye geti, na ndio sasa tunakutana. Kwa mfano sisi Waluteri, mtoto anabatizwa. Baada ya kubatizwa kuna mafundisho ya kipaimara. Baada ya mafundisho ya kipaimara anapata kipaimara, ubarikiwa. Kwa hiyo mzazi anafungua geti, mtoto anaingia. Lakini mzazi sasa, mtoto akishaingia, tuna wajibu wa kumfundisha ili amwamini Yesu. Kwa sisi hatua ya kipaimara, mtoto anakiri kwa kinywa chake kwamba amekubali kumfuata nani? Yesu. Kwa hiyo ikitokea mzazi au kufungua huo mlango mtoto akafika kiwango hicho, ni hatari sana, ni hatari sana. Na mara nyingi sana wazazi tumekazia mambo mengine mengi sana, tukaacha juu ya kufungulia mtoto geti ili apate hiyo imani. Sasa leo ninyi au na sisi ambao tumekuwa, ambao tuko tayari, tujue kwamba anayeanzisha imani yetu na kuikamilisha ni Yesu mwenyewe. Anayeanzisha imani na kuikamilisha ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunachoamini kwamba kile ambacho mnapewa leo, mnapewa ubarikio leo, lazima ujue kwamba ni Yesu anafanya nini? Anakupa. Kwa hiyo mtu akifika akakuuliza, umempokea Yesu? Unasema sijui hivi nimempokea lini? Nimempokea Yesu nilipokiri mimi nimemkataa shetani na mambo yake yote. Sasa yanaanza maisha ya ufuasi, yanaanza maisha ya mbio ya kumtumaini Mungu. Unapoanza maisha kumfuata Yesu, lazima kuvua. Na ndiyo maana kwenye neno linasema lazima ukiingia kwenye riadha utoe matukano, utoe mambo maovu, utoe mambo machafu, mambo yasiyompendeza Mungu, lazima uachane nayo. Kwa sababu wakati huu uko kwenye mbio ya kuelekea kwa Baba. Kwa hiyo haiwezekani ukasema mimi nimempokea Yesu, alafu watu wanakuona unatukana, watu wanakuona unaishi katika maisha ya uovu, watu wanakuona wanajua kinywa chako sio kizuri. Hapa anasema kama tunapiga mbio, lazima tupige mbio tukivua yale maisha maovu. Sijawahi kusikia mzazi ananiambia, mchungaji, ninaomba mwanangu sasa ufundishe tuition. Sijawahi. Tena ya kanisani ni ya bure. Ya kanisani ni ya nini? Ya bure. Sijawahi mzazi ananiambia, mchungaji, mtoto wangu amerudi likizo, naomba umfundishe tuition ya kipaimara. Zaidi nimepata wazazi wanaokuja kuomba, unajua watoto wetu kule shuleni wanatakiwa sasa waende na masomo, wewe uangalie mchungaji utakavyofaa. Yaani mtoto ni wa kwako, alafu mchungaji angalie jinsi atakavyofaa.
Kufanya. Sasa mtoto akifika mahali akiharibika kwa ajili ya malezi, mzazi yule yule anakuja anasema tuwaombee sana watoto, watoto ni wa kuwaombea, lakini muulize mara ngapi tumewapeleka kanisani, mara ngapi tumewapeleka kwa Yesu, mara ngapi umefanya watoto hao washike imani. Mimi ninasema kwamba wazazi wangu walifungua mlango nikaingia, nikashika imani. Na wewe mzazi usipofungua mlango watoto washike hiyo imani, ni hatari. Na sisi ambao sasa tayari imani tumeishika hiyo, tuishike, tumtegemee Mungu, tusimwache katika maisha yetu.